Enzo alizaliwa katika familia ya kitajiri sana. Wazazi wake walikuwa wafanyabiashara maarufu, watu wenye bidii, waliotengeneza utajiri wao kwa jasho na maarifa. Walikuwa na viwanda vikubwa, kampuni nyingi na majumba ya kifahari kila kona. Kila aliyewatazama aliona mfano wa mafanikio halisi. Kama ilivyokuwa kwa kaka zake wawili, wazazi wao walitarajia Enzo kuwa kijana mwenye maono, anayependa kazi na kujituma ili kuendeleza urithi wa familia. Lakini Enzo alikuwa tofauti. Tangu akiwa mdogo, hakuwahi kupenda kusumbuka na masuala ya biashara au kazi yoyote. Alikuwa kijana mrembo anayejali sana muonekano wake. Alipenda maisha ya starehe, marafiki na anasa. Alitumia muda mwingi kwenye kumbi za starehe, akiburudika kwa pombe za gharama kubwa, sigara za kifahari na marafiki wa kila aina. Aliyapenda maisha hayo kuliko kitu chochote. Wazazi wake waliumizwa sana na tabia hiyo. Walijaribu kila njia kumwelekeza, kumshauri na hata kumkanya. Walimuita kwenye vikao vya kifamilia, wakamweleza kwa upole jinsi walivyopambana kujenga utajiri huo na jinsi walivyotaka kuona watoto wao wakiendeleza mafanikio yao. Enzo alionekana kuelewa. Kila alipokemewa, alinyoosha shingo yake kwa unyenyekevu wa uongo, akiahidi kubadilika. Alikuwa mwepesi wa kutoa maneno matamu, akiwahakikishia wazazi wake kuwa anajua thamani ya kazi na kuwa atabadilika. Lakini yote yalikuwa maneno matupu. Siku moja baada ya mazungumzo hayo, Enzo alirejea kule kule, akizurura na marafiki zake, akicheka na kunywa kana kwamba hakuwahi kupewa onyo lolote. Kaka zake walihisi aibu. Waliona fahari kuwa sehemu ya familia inayoheshimika, familia inayotambulika kwa bidii na nidhamu ya kazi. Lakini Enzo alikuwa doa jeusi kwao. Walimuita kando mara kadhaa, wakamweleza jinsi wanavyotaka kuona anakuwa sehemu ya mafanikio ya familia. Walimshawishi aingie kwenye biashara hata kwa hatua ndogo tu, lakini Enzo hakuwahi kuonyesha dalili za kubadilika. Kwao ilikuwa fedheha kuwa na mdogo ambaye kazi yake ni kutumia pesa badala ya kuzitengeneza. Muda ulivyozidi kusonga, tabia ya Enzo ilizidi kuwa mbaya. Alizoea kutumia pesa bila kujali, akiishi maisha ya kifahari zaidi ya hata wazazi wake wenyewe. Alikuwa na magari ya gharama kubwa, mavazi ya wabunifu maarufu na matumizi yasiyo na mipaka. Kwa Enzo, pesa zilikuwepo ili zitumike. Hakujua maumivu ya kuzitafuta, hakujua maana ya jasho, hakujua nini maana ya kujitolea kwa ajili ya jambo fulani. Katika nyumba ya kifahari iliyosimama kwenye kona tulivu ya jiji la Maradiba, familia ya Montiero ilijaribu tena na tena kumrejesha Enzo kwenye njia sahihi ya maisha. Lakini kijana huyo hakujua wala kuthamini juhudi hizo. Siku moja, baada ya mazungumzo marefu ya kifamilia yaliyokuwa na matumaini makubwa, baba yake alichukua uamuzi wa mwisho. Alimkabidhi Enzo kiasi kikubwa cha pesa na kumweleza kwa upole lakini kwa msisitizo kwamba huu ndio ulikuwa mtihani wake wa mwisho. Alimweleza kuwa hakuwa na matarajio makubwa, alimwomba tu aanze biashara yoyote, hata ndogo, na kuonyesha kwamba anaweza kujitegemea. Kwa machozi ya matumaini, mama yake alimpa mkono wa baraka. Lakini Enzo, akiwa na tabasamu la kijanja, aliahidi kwa mara nyingine kuwa atafanya mabadiliko. Hakika hakuwa na nia ya kufanya hivyo. Pesa hizo hazikuona hata dalili ya uwekezaji. Siku hiyo hiyo, Enzo alikutana na kundi lake la marafiki, wakijadili mipango ya kwenda kwenye klabu maarufu ya jijini. Alinunua meza ya kifahari, akatoa vinywaji vya gharama kubwa kwa kila mmoja, huku akifurahia sifa za muda mfupi zilizomzunguka. Kila kilichopita kwenye mikono yake kilikuwa chakula cha starehe. Wakati mwingine alipokuwa amezingirwa na wanawake waliokuwa wakimshangilia kwa mapenzi ya bandia, moyo wake ulipata nafasi ya kutulia na kufikiria.
Lakini mawazo hayo yalikuwa kama mawimbi ya bahari, yanakuja haraka kisha yanapotea. Muda si mrefu pesa zilianza kuyeyuka kama barafu kwenye jua kali. Siku moja, Enzo alirejea nyumbani baada ya kupotea kwa wiki kadhaa. Mwili wake ulikuwa umefunikwa na bandeji. Alikuwa amechoka na dhaifu, lakini macho yake yalikuwa na cheche za kudanganya. Aliwaambia wazazi wake kwamba alikumbwa na tukio la kutisha, majambazi walimvamia akiwa njiani kurejea nyumbani usiku wa manane. Walimpora kila kitu, hata kumpiga kwa fimbo na mapanga. Mama yake alilia kwa uchungu, akimkumbatia mwanaye huku baba yake akimtazama kwa macho ya shaka. Lakini ukweli ulikuwa mwingine. Enzo hakuvamiwa. Pesa alizopewa zilikwisha kwa anasa na michezo ya kamari, na bandeji mwilini mwake zilikuwa njama ya kuficha aibu. Baada ya siku chache za mapumziko, kaka zake walimwita pembeni na kujaribu tena kumweleza umuhimu wa kubadilika. Walimkumbusha hadhi ya familia yao na jinsi jina lao lilivyokuwa linaanza kuchafuka kutokana na tabia zake. Walimpa mifano ya jinsi wao walivyohangaika kuendeleza biashara ya familia na jinsi walivyoshinda changamoto mbalimbali. Lakini maneno yao hayakumgusa Enzo. Alikubali kwa unyenyekevu wa uongo, akiahidi kwamba siku zake za starehe na uvivu zimeisha. Kwa mara nyingine, familia iliamua kumpa nafasi nyingine. Lakini Enzo alirejea katika maisha yale yale. Aliendelea kutumia pesa bila mipango, hata kuiba nyumbani kwao wakati akihitaji fedha za haraka. Siku moja, akiwa chumbani kwa umakini, alifungua drawer ya mezani na kutoa begi lililojaa pesa. Mama yake ambaye alikuwa amemshtukia siku nyingi alimnasa papo hapo. Macho yake yalijaa machozi, lakini hakusema neno. Aliingia chumbani kimya kimya na kusimama nyuma. Enzo alipogeuka, alipigwa na butwaa kumkuta mama yake amesimama hapo akimtazama kwa uchungu. Alidondosha begi hilo mikononi mwake huku akitafuta maneno ya kujitetea, lakini mama yake hakumpa nafasi. Kwa sauti iliyochanganyika na huzuni na hasira, alimwambia kwamba alikuwa amekatishwa tamaa na kila kitu kuhusu yeye. Nyumba ya familia ya Montiero ilijawa na ukimya wa mshangao wakati Enzo alipoingia nyumbani akiwa ameongozana na msichana wa kuvutia sana. Marieta alikuwa na sura iliyovutia macho yote, tabasamu lenye upole na mwonekano uliodhihirisha utajiri. Alionekana kana kwamba alitoka kwenye jarida la kifahari. Enzo, kwa sauti iliyojaa kiburi na furaha isiyofichika, aliwaambia wazazi wake kwamba Marieta ndiye mwanamke wa maisha yake. Aliongeza kwamba alikuwa ameamua kumuoa, akiwahakikishia kuwa maisha yake sasa yamebadilika. Baba yake na mama yake walibaki wakimtazama kwa mshangao. Mama yake alihisi maumivu ya moyoni, si kwa sababu ya furaha ya mwanawe bali kwa hofu kwamba msichana huyu mrembo na mchanga alikuwa anaingia kwenye maisha yaliyojaa giza na uharibifu. Baada ya muda mfupi, Mama Enzo aliamua kuzungumza na Marieta. Alienda pembeni naye na kujaribu kumweleza ukweli kuhusu Enzo. Kwa upole na huruma, alimwambia kwamba Enzo alikuwa kijana mwenye matatizo makubwa ya tabia. Alimweleza jinsi Enzo alivyoishi maisha ya starehe bila kuwajibika, jinsi alivyoidhalilisha familia na kuangamiza kila fursa aliyopata. Lakini Marieta hakutetereka. Alimwangalia Mama Enzo kwa macho ya ujasiri na akajibu kwa sauti tulivu kwamba hakuwahi kuona chochote kibaya kwa Enzo. Aliongeza kuwa kama kuna upungufu wowote, yeye kama mke mtarajiwa alikuwa tayari kumsaidia Enzo kuwa mume bora na baba mzuri hapo baadaye. Mama Enzo alihisi huzuni zaidi. Alitaka kusema zaidi, lakini aliogopa kwamba kila neno lingechochea uhasama. Akawaacha Marieta na Enzo kuendelea na mipango yao. Baba Enzo, ingawa hakusema chochote, alionekana kutofurahishwa. Macho yake yalionyesha huzuni na kukata tamaa, lakini hakutaka kuingilia zaidi.
Siku za maandalizi ya harusi zilipita kwa haraka. Marieta alikuwa amejawa na furaha tele. Alikuwa na imani kwamba alikuwa anaolewa na mwanaume wa ndoto zake, mtu aliyempenda bila masharti. Hakuwa amejua uzito wa changamoto alizokuwa anakutana nazo. Hatimaye siku ya harusi ilifika. Kanisa lilikuwa limejaa wageni walioalikwa, kila mmoja akiwa amevalia mavazi rasmi na kifahari. Marieta aliingia akivalia gauni jeupe lililopambwa kwa mawe ya almasi, huku uso wake ukionyesha furaha isiyoelezeka. Enzo, kwa mara ya kwanza, alionekana kuwa mtanashati zaidi kuliko kawaida. Lakini macho yake yalikuwa na umbali fulani, kana kwamba mawazo yake hayakuwa pale. Sherehe ilimalizika kwa shangwe, muziki na vigelegele. Wazazi wa Enzo walihudhuria wakiwa na majonzi yaliyojificha nyuma ya tabasamu bandia. Walimpongeza Marieta kwa furaha, lakini mioyo yao ilijawa na wasiwasi juu ya hatma ya ndoa hiyo. Wakati wageni walipokuwa wanasherehekea na wapenzi hao wapya walicheza dansi yao ya kwanza kama mume na mke, Mama Enzo alimtazama Marieta kwa macho yenye huruma. Alijua kwamba kijana wake hakuwa tayari kubadilika. Alijua kwamba Marieta, pamoja na upendo na matumaini yake, alikuwa anaingia kwenye maisha ambayo yangempima kwa kila hali. Ndoa ilikuwa imefungwa. Marieta alikuwa na matumaini makubwa, akiamini kwamba atakuwa mshirika wa kumleta Enzo kwenye njia sahihi. Lakini kwa Enzo, maisha yalionekana kama mchezo wa kuigiza. Hakukuwa na dalili ya mabadiliko. Alitabasamu, alijifanya mume bora mbele ya wageni, lakini ndani yake hakujali chochote zaidi ya raha zake. Familia ya Montiero ilibaki kimya. Walijua kwamba safari ya Marieta na Enzo ilikuwa imeanza, lakini mwisho wa safari hiyo ulikuwa bado haujajulikana. Marieta alihisi furaha isiyoelezeka katika miezi ya kwanza ya ndoa yake na Enzo. Alikuwa amempa kila kitu, upendo wake, heshima yake na hata kampuni yake ya kifahari. Aliamini kwamba ndoa yao ilikuwa mwanzo mpya kwa wote wawili, hasa kwa Enzo ambaye alionekana kuanza maisha mapya yenye maana. Aliamua kubaki nyumbani na kuwa mke mwema, akimheshimu mume wake, kumtunza na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Ilionekana kuwa uamuzi mzuri. Maisha yao yalikuwa ya amani na kila siku Enzo aliporejea nyumbani, alimpata Marieta akiwa tayari kwa ajili yake, akimsubiri kwa upendo na shauku. Siku moja, akiwa na shauku isiyomithilika, Marieta alimpigia simu mama mkwe wake. Alitaka kumshukuru kwa kumlea Enzo kwa sababu alikuwa mwanaume mwema, mume bora aliyempendeleza kwa kila hali. Alieleza jinsi walivyokuwa na maisha yenye amani na furaha. Mama Enzo alifurahi kupokea simu hiyo. Alimshukuru Mungu akihisi kwamba huenda ndoa imemrekebisha kijana wake. Alianza kuwa na matumaini kwamba pengine Enzo alikuwa amepata sababu ya kubadilika. Lakini furaha ya Marieta haikudumu. Baada ya miezi 6, maisha yake yalianza kubadilika taratibu. Mara ya kwanza aliona dalili ndogo. Enzo alikuwa anaanza kutoka mara kwa mara, kurudi nyumbani usiku wa manane akiwa amelewa, harufu ya pombe ikimzunguka. Alijaribu kumweleza kwa upole, akimkumbusha maisha yao mazuri na jinsi walivyopanga kujenga familia bora. Lakini Enzo hakusikia. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo alivyobadilika zaidi. Alianza kutumia pesa kwa fujo, akizitumia kwa anasa na wanawake wa mitaani. Kulikuwa na siku ambazo hakurudi nyumbani kabisa. Marieta alihisi uchungu mwingi moyoni mwake, lakini alijipa moyo kwamba hali hiyo ingepita. Alimsubiri Enzo kwa uvumilivu, akimwombea kwamba pengine bado ana nafasi ya kubadilika. Alipomweleza hisia zake, mambo yalizidi kuwa mabaya. Siku moja, baada ya kulalamika kuhusu tabia yake, Enzo alimshambulia kwa hasira. Alimpiga kwa nguvu na Marieta alihisi mshtuko mkubwa.
Hakuwahi kudhani kwamba mtu aliyempenda kwa dhati angeweza kumuumiza hivyo. Akiwa na maumivu makali, alipiga simu kwa mama mkwe wake, machozi yakimtoka. Kwa sauti dhaifu alimwambia kwamba Enzo amempiga, kwamba ana majeraha, kwamba hakuwa na mtu wa kumsaidia. Mama Enzo alihisi uchungu moyoni, lakini hakuwa na la kufanya. Alimsihi ajikande na ajitunze, akimwambia kuwa hali hiyo itapita. Marieta alipata faraja kidogo kwa maneno hayo. Lakini kwa bahati mbaya hali haikupita. Ilizidi kuwa mbaya. Kila alipomlalamikia Enzo kuhusu maisha yake ya starehe na matumizi mabaya ya pesa, majibu yalikuwa yale yale, kupigwa na kudhalilishwa. Alijikuta akizoea hali hiyo, ingawa kila kipigo kilikuwa na uchungu wake mpya. Mwishowe alipokata tamaa, alianza kumpigia simu mama mkwe wake mara kwa mara, akimweleza kila kitu. Lakini mama Enzo alipoteza subira. Siku moja alipompigia simu na kulia kwa uchungu, mama mkwe wake alimkatiza kwa sauti kali. Alimwambia kwamba alishamwonya mapema asiolewe na Enzo, lakini hakusikia. Alimwambia kwamba hana haja ya kumpigia simu tena kulalamika kuhusu makosa yake mwenyewe. Marieta alihisi dunia ikimgeukia. Hakuwa na mtu wa kumwelewa. Hakukuwa na mtu wa kumfariji tena. Siku chache baadaye, aliamua kwenda kuitembelea kampuni yake, ile aliyomkabidhi Enzo kwa matumaini kwamba ataitunza kwa bidii. Alipofika huko, alikuta lango limefungwa. Akajitahidi kuuliza kwa walinzi waliokuwepo maeneo hayo, lakini majibu waliompa yalimshtua sana. Kampuni ilikuwa imefungwa kwa miezi mingi. Alipata mshtuko mkubwa. Alijihisi kizunguzungu, miguu yake ikakosa nguvu, na ghafla giza lilimtawala. Alizimia hapo hapo. Wasamaria wema walimuokota na kumkimbiza hospitalini. Alikaa siku kadhaa akiwa amelala kitandani akipatiwa matibabu. Alipoamka hakujua ni nani wa kumweleza uchungu wake. Aliamua kumpigia tena mama mkwe wake, labda kwa mara ya mwisho, kumwambia kuhusu kampuni na jinsi Enzo alivyoangamiza kila kitu. Lakini mama Enzo alikuwa amechoka. Kwa sauti kali alimwambia wazi kwamba asimpigie tena kwa malalamiko yake yasiyo na maana. Alimwambia kuwa alishamwonya lakini alijiona mjuaji. Alipokata simu, Marieta alihisi pigo jingine moyoni. Alikosa raha, alihisi peke yake, alijihisi mnyonge. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, alirudi nyumbani akiwa hana matumaini tena. Alimsubiri Enzo kwa ajili ya mazungumzo ya mwisho. Aliporudi usiku mmoja akiwa amelewa, Marieta alimtazama kwa macho yenye uchungu. Alikuwa amechoka. Kwa sauti dhaifu lakini thabiti, alimwambia kwamba amechoka kuishi maisha hayo. Alimwambia kwamba hataki tena ndoa hiyo, kwamba anataka waachane. Enzo hakusubiri hata sekunde. Alimshambulia kwa kipigo kikali, akimwonya kwamba asithubutu tena kuzungumzia jambo hilo. Kwa mara nyingine, Marieta alijihisi hana nguvu. Alikuwa amefungwa katika ndoa ya mateso, hakuwa na mahali pa kukimbilia. Maisha yake yaliendelea kuwa hivyo. Kila siku ilijaa huzuni, kila usiku ulikuwa wa machozi. Alijilaumu. Alijutia uamuzi wake. Alikumbuka jinsi alivyowahi kusema kwamba angemrekebisha Enzo, kwamba angemfanya awe mume bora na baba mwema. Lakini sasa alikuwa na hakika moja tu, alimpenda mwanaume aliyemharibia maisha. Na Enzo hakubadilika. Na wala hakukuwa na dalili zozote za mabadiliko. Mwisho. Usisahau kulaiki na kukomenti, pia subscribe ili usipitwe na hadithi yoyote ile.